Kwanza pole kwa mchezo.
Asante sana bwana, tunashukuru sana bwana.
Shida ni nini? Maandalizi yalikuwa ni bora zaidi au mliingia na tension kubwa zaidi ya kutaka huu mchezo kushinda?
No, nadhani tatizo lilianzia kwenye uhitaji wa pointi tatu zetu ulikuwa ni wa nguvu kubwa sana. Tulitamani sana hizi pointi tatu kwa sababu ya kujiweka vizuri, na pengine ndicho ambacho kilitusukuma na kitushtua kikafanya mpaka hatukuweza kwenda vizuri zaidi.
Bwana, mmepoteza kwa goli 3 leo dhidi ya Simba. Mlikuja hapa mkiwa na kipaumbele cha kushinda hii mechi. Kipi ambacho kimewasukuma ndani ya dakika 90 kuweza kupoteza mchezo huu?
Tension ilikuwa ni kubwa sana na ilikuwa ni tension ya ushindi kwa sababu tulitamani sana kupata hizi alama tatu, na ndio maana pengine tuliingia na katika namna ya kuzitaka hizi pointi kwa nguvu kubwa sana, na pengine hicho ndicho ambacho kilichofanyika na kikawa kwetu ni hasara na kikawa ni faida pia kwa wenzetu Simba Sports Club.
Bwana, Coastal Union akikutana na Simba game inakuwa tough sana, lakini safari hii imeonekana ni tofauti sana ndani ya dakika 90. Shida ilikuwa maeneo gani?
Hakukuwa na shida kubwa sana isipokuwa ni namna tu ambayo wenzetu, kwa sababu ni Giant, wanashiriki michuano mikubwa ya Afrika, na nadhani ile inawapa uzoefu zaidi wa kusoma mchezo ndani ya muda mchache sana, na ndicho ambacho wamefanya. Dakika 7 za kwanza walishajua nini tatizo na nini wafanye. Dakika 15 baadaye walishafanya kila kitu ambacho walitakiwa wafanye ndani ya dakika 15 na wamefanikiwa. So far ni tuwapongeze, tuwape hongera na pongezi kwa sababu wameonyesha kwamba wao ni giant kwenye ligi na michuano ya kimataifa wanayoshiriki inawapa faida zaidi.
Ni kama mlikuja na overconfidence hivi kwenye huu mchezo.
Yes, ni kweli kwa sababu ya maandalizi ambayo tuliyafanya, technical bench ilivyoandaa kikosi chake, tulikuwa na uhakika na tulitamani iwe hivyo kwamba tuje hapa tuondoke na alama tatu ili angalau zituweke vizuri. Na nadhani hiyo pia kuwa overconfidence ni moja katika mambo ambayo yametuadhibu. Always there is a next time, tutajifunza kwa hilo.
Katika mchezo wa mpira wa miguu tunasema matokeo ni yako matatu: kufungwa, kushinda na kutoa sare. Lakini kwenye mchezo wa leo mnaonekana moja kwa moja mlikuja na tokeo moja tu la ushindi. Hii iliwaathiri wachezaji kiasi gani?
Haikuathiri wachezaji kwa sababu wao wanakwenda kutimiza majukumu yao uwanjani, isipokuwa sisi nje ya uwanja tulijipanga kushinda na tulitamani iwe hivyo, na ilikuwa ndo tamaa yetu. Lakini wakati mwingine dakika 90 zinaadhibu, na always tunasema katika mpira dakika 90 ndizo ambazo zinaamua. Kwa hiyo tulitamani kushinda, lakini dakika 90 zilituamulia tofauti, na itabaki kuwa na masikitiko kwetu na huzuni kwetu na kutamani kwamba matokeo pengine yangekuwa tofauti ili yatubebe katika msimamo.
Tulitegemea mchezaji kama Ibrahim Ajibu angeweza kuisaidia Coastal Union kwenye mchezo wa leo, lakini kutokana na uzoefu wake, lakini pia kutokana na alishapita pale Simba, nini ambacho unakiona kabisa Ibrahim Ajibu leo alifeli?
Hakufeli, isipokuwa nadhani red card ilitugharimu zaidi, na hiyo ndio ambayo ilisababisha kupunguza sasa tension ya mashambulizi na pengine tuanze kucheza kwa kudefense zaidi ili kupunguza angalau mzigo wa magoli. Kwa hiyo hata ule uwezo wake na namna ya yeye kupeleka na kusukuma mashambulizi mbele, ilibidi tena plani ibadilike, iwe ni plani ya kujilinda na kuzuia zaidi mashambulizi. Nadhani hapo katika mtindo huo huwezi kuona ubora wa Ajibu kwa 100% kwa sababu yeye ni mtu ambaye huwa ana press mashambulizi kwenda mbele.
Tunaondoka leo kuelekea jijini Tanga au bado tupo Dar es Salaam?
Tunaondoka leo kwa sababu tuna mchezo ujao dhidi ya Kitayosce ama Tabora United tarehe 29, ambao sasa huu ndo tunakwenda kuanza ligi nyumbani na tunaamini kwa huko tutakwenda vizuri zaidi.
Mnakutana na timu ngumu sana.
No, kwetu sisi ni timu rahisi kwa sababu tunacheza nyumbani. Sisi kwetu tunaichukulia ni timu rahisi kwa sababu tunacheza nyumbani. Na naamini tutapata ushindi katika mechi hiyo dhidi ya Kitayosce ili turudi vizuri zaidi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana bwana.